Wa hey. Guys, oja imekuwa mpaka saa hii wanyama wamekuwa na afadhali kuliko si binadamu. Yaani vile vitendo ambavyo sisi binadamu tunavifanya hapa duniani, wanyama wamekuwa na afadhali kiukweli. Yaani how can you see this? Guys, I always say that siku hizi tuko siku za mwisho na kiama kimekaribia, na dalili zote zile ambazo tabiriwa za siku ya kiama ama dalili ambazo tukishaziona hizo ambazo tuliambiwa na mitume yetu ya kwamba endapo tutaona dalili hizo tujue kiama kiko karibu. Nataka tuongee kuhusu hizi dalili alafu tuje tuongelee kuhusu ino storia ya marafiki ambao wameua mwenzao, just a colleague, just because he's so rich. Yani jamani, tajiri in a way that wale marafiki zake ambao wamemzunguka wakamuua na wakaenda wakamweka kwenye kitanda, kumweka kama kumlai on the bed, ili watu waje wakiona ama watu wengine wakija wakiona waje wajue ya kwamba nini, yule mtu alilala akafariki akiwa yuko kitandani. So this is what I'm going to read for you. These are some, not all but some evidence ambazo tukishaziona tutajua ya kwamba kiama kiko karibu, ama kiama cha bishahodi kiko karibu kufanya nini, kutufikia. Wars, vita baina ya nchi na nchi, baina ya nchi na nchi, vita vikali baina ya nchi na nchi ambavyo vitafanya watu wengi watapoteza maisha kwa wakati mmoja. Tushaweza kuona na vinaendelea mpaka sasa tunavyoongea, na vishafanyika miaka, masiku, miezi, na bado vinafanyika na bado vinaendelea, na hatujui vitaisha lini. Wewe mwenyewe ushajua, most of my fans wataamini na naamini ya kwamba at the moment as we are talking, vita vya Lebanon vinaendelea. Watu wengi wamefariki, wenye wako Lebanon na wenye hata wako Lebanon. Tumeona vita vingine vimeendelea. Alo, vita hapo hatuwezi tukabaguana, hapo hatuwezi tukakataliana. It's true. Hiyo ni dalili moja ya kiama, yaani dalili moja ya mwisho wa dunia unaingia. Conflicts tumeona. Tusiongee nchi za wenzetu, tuongee nchi yetu wenyewe. Kenya 254 conflict ni hapa ambayo tumeziona zikienea, of which those days kitambo wazee wetu wakiishi hizo conflicts hazikuwa, but sasa angalia conflict zina happen, kutoelewana, yani kutoelewana kuna happen na inafikia mahali watu wanapigana, wanauana, and there's nothing that's going on. Good. Increased level of evil. Hapa ndio tunakoongelea, yani ule uhasama, kutokuwa na ubinadamu, ukora, uwizi, udhulma ambao unafanyika, evil, yani vitu vya kishetani shetani. Sasa tuongelee kuhusu historia. Angalia hii kitu ambayo imefanyika. This is an evil act. It's an evil act. Unaua mtu kabisa, unamuua mwenzako just because yeye ni tajiri, alafu unaenda unamweka ili familia yake ama authority ikija ije ifikirie kambe kama yule mtu alilala akafariki. That's an evil act. Na hii ni dalili moja ya kiama, ni dalili moja ya kuonyesha kwamba dunia inaenda mwisho. Weakness in the world, wickedness in the world. Si lazima niongelelee, si lazima niongelelee. Vitu vingapi tumeviona vina happen sasa? How many times tumeona hata nchi ya Amerika kule, you see that black, wale watu ambao ni weusi, racism, ambao tunaongelea kuhusu stories za racist, wale watu ambao ni weusi wanatengwa kila mahali sasa. Ukienda wewe kama mweusi, ukienda nchi ya uzunguni, watu kidogo ambao watakupenda, sio wote kama zamani. Sasa watajionyesha na kuchekea tu, lakini anything gonna happen, wewe ndio kwa suspect wa kwanza. Hata Warabuni tuongelee, let's be reality, not all Arab but many of them, most of them I mean, they have it as well. Utapata mtu anakuchukia kwa sababu ni mweusi, hana sababu, hana sababu. Just the other day I was telling my colleague from Philippines, nikanamwambia why is it that guys from Philippines are very racist? Ni kwa nini? Ni sababu gani wanachukia watu weusi without any reason? Hakuna sababu yote tu, mtu akuchukia tu basi. And I remember there's a certain Philippine lady I used to work with here, ambao tulikuwa tunatumia pantry moja ya kukula chakula. I remember very well. Ambaye by that time we were two Africans kwa tunakula chakula. After we finished, baada ya kwamba tumemaliza ile tutaka kuosha mikono ile sasa kwa pantry pale tunakula na yeye. Yule msichana alipoingia pale ndani aliingia na air freshener. Air freshener my friend, akaanza kupiga air freshener pale. In a way that sisi tuko tunanuka ama chakula chetu kinanuka hakifai.
Tulimwangalia tu hivi ukashinda sasa tulimwambia nini? Utampiga makofi, umweke maalama ya redi bure, akupeleke polisi, urudishwe nyumbani na bado uko kazini unataka kuendelea na kazi. So these are the things that are going on in the world. Rising environmental hazards. Hizi tunaongelea ni zile ambazo kama earthquakes, ardhi kupasuka. Nairobi tayari, acha tuongelee kuhusu Nairobi. Jana majuzi, Kahawa area, ile gorofa ambayo ilianguka mpaka chini, gorofa kwenda hivi kudidimia mpaka chini. Hizo ni vitu ambavyo ni dalili ambazo tuzijua kwamba ni dalili za mwisho wa kiyama. The emergence of global economy. Sasa hebu niambie, ni nchi gani sasa dunia yote, si Kenya, si Warabuni, si Uzunguni, ni nchi gani ambayo sasa iko satisfied ya kwamba sisi sasa tuko sawa, hatuhitaji? Sasa my friend, I'm telling you, hata wale wazungu ambao walikuwa tunasema wana pesa, they are complaining of the world. They are complaining of the economy the way it is at the moment. Wanalalamika, wanasema ni kubaya. So sad. Ni kubaya sasa hii. Biashara haziendi. Ukifanya kazi ule mshahara unaolipwa haukusaidii. Hata ule mshahara ukaongezwa mara tatu mara nne, bado ule mshahara hautakutosha, utalalamika. Na majukumu nayo pia ndo kila siku yanazidi kuwa. So hizi ni dalili, baadhi ya dalili ambazo tunajua wazi kabisa ni dalili za mwisho wa kiyama, ambazo ni 17, there are 17 minor signs ambazo zimeongelelewa tayari na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ni vitu ambavyo viko, not unless uvidharau. Ni vitu ambavyo vina happen, not unless uvidharau. So let's go back about our story ambayo nimekuletea, nimekuwekea hii video hapa. This guy was a rich guy. Ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye ako na mali zake, ni mtu ambaye amejijenga. Na kwa sababu ya ile roho yake nzuri ambayo ilimfanya yeye asijitenge na family na asijitenge na marafiki, ndio kitu ambacho kilimfanya yeye akuwe na marafiki wake karibu, akuwe na watu wake karibu. And that's why these people ambao wanaye yeye akidhania kwamba yawapenda ama akidhania kwamba kama wanapendana kama venye yeye yawapenda, kumbe hao wanamuonea wivu na kumuonea chuki in a way that wakaamua wa make deal ili wafanye nini, wammalize. Na wakaamua kwa kutumia sumu, that is, baada ya kwamba washaamua, wamejua kabisa huyu kalas ameenda, ikabidi wafanye nini, wambebe akiwa na vest in a way that aonekane kambe kama alikuwa kwa kitanda chake amelala, ili in case of anything happens, kukifanywa uchunguzi ama kukifanywa uchunguzi kitu gani ambacho kimemfanya akafariki, aonekane kambe kama huyu alilala, labda alikunywa sumu, labda alienda club akakunywa sumu, akaja akalala, akapatikana amefariki. Na hizo vio visanga viko kibao sana sana. Even my place where I'm coming from, the area where am I coming from, I remember very, jirani yetu tu, nyumba ya pili jirani yetu, unapata mtu tu jamaa yuko fiti vizuri, mnaongea vizuri, mnapiga story vizuri, anachangamka vizuri kabisa, anaenda zake mnagana, anaenda lala, na anaenda zako lala. Asubuhi nafika unasikia kelele kwa jirani, kunapigwa kelele, mtu amefariki. Mkienda ulizia nani amefariki, ambao mtu fulani. Ah! Huyu mtu si tuliagana jana tayari huyo. My friend, I'm talking experience, two guys from my neighborhood. All those people who I know, wale watoto ambao wanajua where I'm coming from, wanaweza leta ushahidi. Two guys in a different situation. Mtu amelala anaamka amefariki. Hatuwezi tukamlaumu Mwenyezi Mungu tukasema ati kwa nini, na hatuwezi tukasema ati sio kifo natural, na hatuwezi tukasema kwamba sio kufanyiwa. But what we can say is that it's scenario ambayo inatufanya sisi tujifundishe pale ambapo dunia imefika, in a way that mwenzako sasa akikwambia inshallah tuonane kesho, it doesn't mean that it is 100% that kesho utamuona huyo mtu ambaye amekwambia kesho muonane. It's 50-50, kwa sababu anything can happen. Imagine mtu analala anaamka asubuhi amefariki. These things has happened. Hivi vitu vimefanyika kibao. Leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Tuombe tu Mwenyezi Mungu kwa sababu kiama kimefika. Ni dalili kabisa. Zipo major signs ambazo zikifika hizo, upende ukatae, hautaacha kutafuta pesa. Sitaacha kutafuta pesa, nitaacha kutafuta pesa. In a way that sahi itafika time sote sisi binadamu, story ya kwamba tutafute pesa kwa wingi, tutakuwa tutafuti pesa tena. Kitu ambacho tutakuwa tutatafuta ule upeo wa Mwenyezi Mungu, msamaha wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu ndio tutakuwa tunaitafuta. Of which by that time, kulingana na zile utabiri ambao imetabiriwa, ni kwamba hata pesa zenyewe zitakuwa zapatikana kwa urahisi sana. Na wale matajiri ambao wana pesa, ambao tunaita matajiri wa duniani wenye pesa, watakuwa pesa zao wanazipeana mara kwa mara. Kwa Kwa sababu pesa zao wanajua wazi kabisa that time haziwasaidii popote, zitakuwa haziwasaidii wala pesa zao watakuwa waja kabisa, wanajua hizi pesa niko nazo, niko na matrillions of millions, lakini hazinisaidii. So watakuwa wanapeana zile pesa bure bure, in a way that watakuwa sasa wanalazimisha kufanya charity ili Mwenyezi Mungu awahurumie, awasamehe kwa vile visanga na vitendo ambavyo walifanya hapo awali. Sasa wanajua wazi kabisa ni kubaya. So it will reach that time ambayo sasa tumezoea ya kwamba jua linatoka east to west, but that time jua litaanza kutoka west to east, ambayo itakuwa ni dalili hizo. Sasa ni the major signs ambazo ndio zitakuwa signs za mwisho. Kutatokea viumbe, shekhe, ambavyo hatujui ni viumbe gani na gani ambavyo vitakuwa na jicho moja, ambacho ndio tutazidishiwa wengi wetu ambao watakuwa hai by that time, watalazimishwa ya kwamba waabudu hicho kiumbe, wapende wakatae. Kutakuwa na signs ambazo wewe binadamu, ambazo kwenye mwili wako lazima ukuwe nazo. Usipokuwa nazo utakuwa haupati huduma yoyote ya serikali yako ambayo upo ama dunia popote pale ambapo utakuwa. Tushaona alama ngapi? Kenya just the other day, huduma namba. Tulionyesha Kenya kuna huduma namba na tukaambiwa nini? Without huduma namba itafika time hauwezi ukapata chance ama utakuwa hauwezi ukapata any accessories za government. At the moment ukienda kwenye huduma center sasa Kenya, ambao ni huduma center, it means ni center ambayo inafaa ihudumie wananchi free of charge. Lakini sasa ukifika kama hauna huduma namba utaambiwa kaa kando. Where is your huduma number? You should have a huduma number for you to be treated ama for you to be served here. So hiyo ndio time itafika in a way that mpaka dukani ukitaka kwenda nunua mkate, pesa yako itakuwa haina thamani. Itakuwa ni ile namba ambayo lazima iko hapa, ambayo itakuwa inaonyesha wazi ya kwamba wewe unaruhusiwa kuhudumiwa, I mean. So guys, siku za kiama zimefika. In a way that pia alama nyingine ni kwamba mzazi sahihi si chochote. In a way that mtoto ndio yasikizwa zaidi kuliko mzazi. In a way that mzazi akitaka kwenda mahali anafaa aombe ruhusa kwa mtoto wake. Instead mtoto ndo aombe ruhusa kwa mzazi wake. That's where we are going. And that's what is happening at the moment. Maajali, accident ambazo zinafanyika, ambazo zinasababisha maafa ya mamia. How many times tushasikia? Let's talk about our own country, tusiongelee nchi zingine ambazo ndege zimeanguka huko watu wengi wakafariki. Tuongelee kuhusu nchi yetu Kenya. How many accidents ambazo zimefanyika nchini Kenya, watu wangapi wamepoteza maisha just because of road accidents? Tusilaumu serikali, ni dalili ya mwisho wa kiama. Na hizi ndio signs ambazo zipo na bado zinaendelea kuongelelewa, lakini watu bado wanaendelea kuzidharau. Imefika wakati sahihi mimi na wewe nijihusie nafsi yangu na pia nikuhusie nafsi yako, ya kwamba imefika wakati sahihi tumrudie Mwenyezi Mungu wetu, tuombe msamaha, kwa sababu visanga vinavyoendelea sahihi ni vya maajabu. The other day niliona kuna mtu alikuwa ananiambia itafika time sahihi wale wanadada ambao wanatembea nusu uchi watafika time watakuwa wanatembea uchi. Nilionyeshwa video juzi, watu wakifanya mapenzi hadharani nje kwa street, wamejiziba na mti, wanafanya mapenzi live bila kuogopa chochote. And that's where you're going. Ni moja ya dalili ya kiama. Tuombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu, tufanyeni ibada kwa wingi na Mwenyezi Mungu aweze kutusamea, ili endapo siku yoyote kiama kitakapo tukaribia ama kitakapo kutufikia, tukuwe salama salmini, ili tuepukane na ile adhabu kali ya Mwenyezi Mungu ambaye amewekea watu ambao hawamsikilizi. Mwenyezi Mungu, tunaomba tusamee makosa yetu tuliyofanya kwa siri na tuliyofanya hadharani. Sote tusemeni amin. It is what it is, guys. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.